Ni vitu vidogo sana vilivyobaki katika vijiji vya Bushsushu na Nyamukubi kwenye ukingo wa ziwa Kivu, mashariki ya Kongo, vilivyobaki na kuonekana vilivyofunikwa kabisa na matope na mawe kutokana na mafuriko ya tarehe 4 Mei. Maafisa wa jimbo wanasema watu 443 wamefariki na zaidi ya 2500 hawajapatikana, wakati kashfa inajitokeza kutokana na wizi wa fedha na msaada uliotolewa kuwasaidia walionusurika. Na Mavu Luitire aliyepoteza watoto wake wawili katika ajali hiyo anasema waliambiwa kuna fedha nyingi, lakini tunafahamu wamechukua kujinufaisha wenyewe.
Anatuambia makuta zote batu ni ba mingi juu na njoo peke balizikulaka bakisema tupatia 380,000 francs zote zilishiaka ku batu oro njo venye balizikulaka. Nikiendaka sinye bakenikamata na jeto bakeniambiaka munimeiba jeto.
Ingawa ni muda mrefu sasa wakazi wangali wanachimba kila siku kutafuta miili waliotoweka, anasema Rodrigue Bonga, mkuu wa tume ya uokozi ya kuwatafuta watu waliopotea. Eric Dunia, wakili anayechunguza tuhuma za ubadhirifu wa mali, amefika katika eneo hilo siku 5 zilizopita akiambatana na mawaziri na wabunge walioleta msaada wa dharura na fedha.
C'est-à-dire que des gens sont morts.
Watu wamefariki na serikali kutokana na huruma imepeleka msaada kujaribu kupunguza machungu ya waathirika hawa, lakini maafisa wa utawala au wa kamati inayosimamia janga hili wameweza kutumia njia za kujitajirisha badala ya kuwapatia waathirika.
Miili ya watu wawili ilipatikana hii leo huku watu wakilalamika juu ya ukosefu wa chakula na njaa. Safia Kahenga ni mama mwenye watoto 9, anaomba msaada wa haraka.
Fika hapa tukipigwa na njala, misaada ya kwanza ikifikaka pale, mabâches, mablankete na vingine vya mingi, lakini wakibitiaka pale wakifunikia, nyuma ya siku 3 hatukuonaka tena kitu. Vingine vikikuya, vingine vikikuya. Sasa kumwisho ndio balianza afanya saa vyakula vinakuya, wala mabâches, mablanketi wala matelas banagabulia kila chef de quartier.
Ujumbe wa serikali ulitangaza kwamba umepeleka karibu dola 200,000 kuwasaidia waathiriwa wa janga hilo. Fedha zinazosemekana zilipelekwa kwa mkuu wa wilaya zaidi ya wiki 2 zilizopita, lakini ofisi zao ziko karibu kilomita 20 kutoka eneo la mafuriko. Na wajumbe wa tume ya uokozi walipokwenda kutafuta fedha hizo waligundua kuna dola 42,000 zimepungua. Niko Kabumba Kalirwa ni rais wa kamati ya kijiji cha Nyamukubi.
Na kuile anajiuliza eske hapa bamekia bamenisaidia wala bameongezea machungu kuingine. Motakia kuta après un temps donné chef iko na sake mzima mbili tatu, bon yesa mutu mwe hakukuwa vrai sinistré. Ile yote natupatia inquiétude, tunajikuta kama hatuko assistés.
Wakazi wa vijiji hivyo wanashangazwa na kashfa hiyo, wakijiuliza pia ikiwa kweli maafisa wa wilaya wanataka kuwasaidia baada ya serikali kutoa msaada huo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.